Yo, kwenye moja na mbili ni rap music bana. Unafahamu challenge imekuwa kubwa sana kuhusiana na rapa kutokea nchini Kenya Khaligraph Jones, ambapo alizungumza kuhusiana na marapa wa Bongo ni kama wamelala kidogo. So ile challenge yake imezidi kuwa kubwa na kuna baadhi ya wasanii wengi kutokea Bongo wamesha diss au wametoa diss track kuhusiana na kila ambacho alikisema, akiwemo Motra the Future, Orbit, Rosary pamoja na wasanii wengine kibao. Ingawa A-list nyingine ya wasanii kama kina Lunya, Young Killer pamoja na marapa wengine wa zamani kama kina Fidi hawajaonyesha reaction yoyote, umeona, au kutoa diss kwake. So baada ya hapo unakumbuka Khali bana alitoa saa 24, wasipofanya hivyo basi atafanya. So siku ya leo asubuhi ameachia naweza nikasema kama ni diss track au ni ukweli, sijui aliyokuwa akiusema kwenye ngoma ambayo ameipa jina la Bongo Flava. So kwenye video anaonekana akiwa amevalia tracksuit, umeona, huku kwenye track kukiwa kumeandika Bongo Flava kwa chini, lakini pia lile hoodie au sweater nalo pia likiwa limeandikwa Bongo Flava na jina la wimbo unaitwa Bongo Flava bana, umeona. So kwenye ngoma hiyo amezungumza mambo mengi sana na inaonekana Khali bana anaujua mziki wa rap kutokea Bongo vizuri sana, na kwa sababu amehusika kuwataja hata wasanii wengine wa zamani. Na kwenye ngoma hiyo hiyo pia anazidi kukiri kwamba Bongo rap imemuinspire, yani amejifunza vitu vingi kutokea kwenye rap ya Bongo. So mwanzoni kabisa kule Khaligraph amezungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya kitu cha kwanza ambacho amekisema ni kwamba Young Killer bana toka amepata mchumba amedrop, na kuna wakati aliamini Young Killer angeupeleka mbali zaidi mziki wa rap kutokea Bongo, yani angekuwa mwakilishi mkubwa, lakini kitu hicho amekiona kimepotea, na anasema wazi kwamba yeye sio shabiki wa ngoma ambazo Killer anaziachia siku hizi, yani ngoma ambazo Killer amekuwa akiziachia sasa hivi Khaligraph Jones ni kama hazielewi kabisa, umeona, so inabidi achange. Kitu kingine ambacho amekisema ni kwamba GNAKO siku hizi anapiga pamba za Juma JUX, ina maana kaingia kwenye lifestyle kama kina Juma huko kuimba mapiano na yale makodi na nini, katoka kwenye misimamo ya rap, yani unavyoonaga watu wa rap wanavyokuaga na misimamo mikali. So ni kama katoka huko kaenda huku kuimba mapiano pamoja na pamba za JUX, ina maana nyingi, ina maana labda na lifestyle pia ya uvaaji na issue kama hizo, umeona. Moja kati ya mtu mwingine ambaye amemchana kwenye ngoma ni Wakazi bana, rapa kutokea Bongo ambaye amekuwa akipondwa kwamba ni rapa lakini kazi zake hazionekani. So nafahamu ni mtu ambaye amekuwa akizungumza mengi na hata yeye alionekana mwanzoni, sasa hivi haonekani. So Khaligraph Jones kamchana humo kwamba mchizi inabidi aajiriwe Wasafi Media, yani Wakazi aajiriwe kule Wasafi ili akafanye kazi kutokana labda na promo ambazo anazipiga. Lakini hapo hapo tu nikukumbushe, Mondi naye kamkumbusha kupitia Twitter Wakazi kwamba amesema kwamba umesikia Khaligraph Jones alichokisema au ndo uko busy unalifanyia kazi hilo? Ni kama design fulani hivi Wakazi amepoa sana, ina maana hataki kuwakilisha kujibu diss kama rapper ambaye anahusika kwenye hii challenge ambayo Khaligraph Jones ameitoa, umeona. So Khali kamchana hivyo. Kitu kingine ambacho amekisema, anatamani mziki urudi kipindi kile cha Mitungi Mikasi, ngoma ya Ngwea kipindi hicho bana ilikuwa noma kweli. Na amehusika kuwataja hata marapa wengine wa zamani akiwemo marehemu Godzilla, watu kama kina Jocelyn na wengine kibao sana. So kuna moja kati ya kitu kingine ambacho amekizungumza kuhusiana na Stamina, anamwambia aseme ukweli bana kuhusiana na idea ya Kaka Tuchati. Alichokimaanisha hapa kwa haraka haraka mimi ambacho nimekielewa ni kwamba Khaligraph Jones ndo alitoaga ile idea ya Kaka Tuchati. So sijajua alitoa katika upande gani, lakini ameomba hata apate shout kidogo za kwamba yeye ndo amehusika katika idea hiyo. So tutapata nafasi ya kumcheki mtu mzima Stamina siku moja na atusanue kuhusiana na hiki ambacho Khali amekisema ni kweli anahusika katika idea ya Kaka Tuchati. Unafahamu hii ni collab ambayo alifanya Stamina na Roma katika kundi lao lile la Rostam, na ilifanya vizuri kweli kweli. Wakati huo Roma alikuwa nchini Marekani, alafu Stamina alikuwa hapa hapa Bongo. Umeona? So ni ngoma fulani hivi ambayo imekuwa noma kweli kweli na inaendelea kutrend pande za Kenya pamoja na Bongo, na mpaka sasa ina zaidi ya lisali moja tu ikiwa na views 20,000. Umeona, unaweza ukachanganua, je, inaenda speed au bado bado sana. Lakini kwenye comment ina zaidi ya comment 1,000 katika mtandao wa YouTube. Sijajua katika mitandao mingine ya kusambaza muziki, lakini iko hivyo. Lakini ukiachana na hayo, amemwambia Lunya, Country Wizzy pamoja na Conboi kwamba wasidanganyike na hizi trending za mapiano, yani wasije wakaufanya kabisa muziki huo na waendelee kuilinda game ya rap, yani waendelee kudefend kwa sababu wao huenda ndo wanategemewa kwa sasa. Kamzungumzia pia FDQ kwamba ni idol wake, umeona, toka kitambo na issue kama hizo, lakini kuimba mapiano na nini ni kama vile imemtikisa kidogo. So anazungumza kwamba sasa hivi hata akipita wabongo wanastuka, sema nani huyu, umeona. Tusubiri reactions za diss track kutoka kwa marapa wale A-list kutokea Bongo ambao wanasubiriwa sana kwa sasa, na of course wamehusika kuchanwa katika diss hiyo ya mtu mzima Khaligraph Jones kutokea kule nchini Kenya, ambaye yeye anajitamba kwamba ameustua kidogo muziki wa rap kwa sababu ulikuwa umelala pande zote, umeona. Lakini ukiachana tu na Khali mwenyewe, rappers wengine kutokea kule wameendelea kuiataki Tanzania kimuziki zaidi, umeona, na yani michano imekuwa mingi sana. Nimesikiliza baadhi ya diss kutokea hapa Bongo kama ya mtu mzima Orbit ni kali sana. Ukija kwa mtu mzima pia Mocho the Future naye ameachia diss ambayo imekuwa noma kweli kweli, ukiachana na Rosalia ambaye yeye tayari ameshatoa mbili na zimekuwa noma kweli kweli, umeona. Wa mashabiki kutokea kule Kenya wame appreciate kile ambacho Rosalia amekifanya, umeona. Hizi ambazo nimekutajia sasa hivi zina muda mchache tu, zina lisali moja limoja, zimetoka siku hii ya leo. Nafikiri walikuwa wanamtegeshea tu gari atoe afu walipuke. Kuna rapa mmoja anaitwa Max kutokea hapa Bongo. Khaligraph Jones amempa shout sana kwamba ni rapa ambaye hajazingatiwa tu kutokea hapa Bongo, lakini wakifanya ngoma ya pamoja, yani Khali pamoja na Max, kitatoka kitu noma kweli kweli, na watu hawatategemea kitu ambacho kitatokea. So ni hayo tu kwenye uchambuzi kidogo kuhusiana na diss track. Sijui niseme diss track, sijui niseme ni ukweli ambao wameusema, umeona, kwa sababu kwenye comment kumekuwepo na mabishano kama hayo. Utatuwekea comment hapo chini, unaionaje kitu ambacho amekisema Khaligraph na ina impact gani katika muziki wa rap kutokea East Africa? Umeona, hivi East Africa tuite Afro East au tuiteje? Hivyo hivyo, drop comment yako hapo chini. Mimi naitwa Brance TZ kwenye Instagram ni cheki tu kama Brance underscore TZ, au sio? Andika BRANCE_TZ utanipata hapo kwa maoni na ushauri zaidi. Tukutane wakati mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.